Game Changer sehemu ya tatu, tunaanza pale tulipoishia. Baba ana mtoto wa nje? Aliuliza Laya kwa mshangao. Ndiyo, ana mtoto wa nje. Jana usiku ndio katuambia hizo habari. Eti anataka kuja ili tujuane. Sisi wote tumekataa, hatutaki aje. Tunajua shida yake ni urithi tu wa nyumba yetu ile. Na sisi tumeshasema kwenye ile nyumba tupo watu wanne tu. Hata wafumke watoto 1,000 wa mzee Arizan, lakini urithi ni wetu sisi tu. Sioni haja ya kumkataa ndugu yetu eti kisa urithi. Alafu mnafikiria urithi mwenye mali kwani amefariki? Mwenye mali yake yupo hai, alafu nyie mnafikiria urithi. Mkianza kufanyieje? Huo urithi mtaupatia wapi? Aliuliza Laya. Huku kwa Chloe ndio alikuwa anaamka muda huu. Hakutaka kuamka asubuhi asubuhi sana kwa sababu hana jambo la kumwamsha asubuhi asubuhi. Kazi ameshaacha, hivyo alijipa mapumziko mwenyewe. Baada ya kuamka alijisafisha mwili wake na baada ya hapo akanywa chai na kupanda gari yake kuelekea nyumbani kwa mama yake. Alifika akakaribishwa vizuri. Bi Milka akamwambia binti yake yale aliyoyasema Mr. Aharon. Baba yako anahitaji uende kazini kuendelea na kazi. Niendelee na kazi? Aliuliza Chloe. Ndiyo. Hapana mama, kwa sasa acha kwanza nitulize akili yangu. Alafu nitajua nini cha kufanya. Hata mimi nimemwambia hivyo, sidhani kama Chloe atakubali kurudi kuendelea na kazi tena. Afadhali hata Geoffrey angemweka nafasi ya pili na wewe angekuacha kuwa mkurugenzi. Hata sielewi, sijui kwa nini baba ameamua kufanya hivi. Baba yako anapenda sana kijana wake afate nyayo zake, apende biashara kama yeye anavyopenda. Lakini Geoffrey hana elimu ya kunizidi. Lakini mama, Geoffrey hana elimu ya kunizidi mimi. Elimu ndogo haiwezi kuongoza elimu kubwa. Baba akafikiria hata afya ya kampuni itakuwaje kuongozwa na mtu ambaye elimu yake haitoshelezi. Sidhani kama kayafikiria hayo. Naona baba anataka kuiua kampuni yake yeye mwenyewe kwa mambo anayoyafanya. Acha mimi nikae kando ili nisije kuhusika na chochote kile kwenye ile kampuni. Unasema kweli Chloe, kwa sababu kama kampuni ipo kwenye mikono ya Geoffrey ambaye hana anachowaza katika kichwa chake zaidi ya kuwaza pombe, bangi na wanawake, unafikiri mwisho wa ile kampuni utakuwa nini kama sio kufirisika? Unajua mama, kwenye soko la biashara kuna ushindani mkubwa sana. Wapinzani wetu hawalali, wanatafuta mbinu za kujiimarisha kila siku. Alafu baba anafanya mambo ya mchezo kwenye kampuni yake. Mpaka akija kushtuka atakuwa kashachelewa sana na wapinzani wetu watakuwa wametuzidi mbele kwa kiasi kikubwa sana. Kila nikimwambia hataki kunielewa baba yako. Anaona kama nakutetea wewe kwa kuwa ni mwanangu. Basi anaona kama nakutetea wewe kwa kuwa ni mwanangu, basi nataka uwe mkurugenzi kwenye kampuni yake. Ndio maana mimi sitakagi kumuingilia sana kwenye maamuzi yake. Achana naye mama, muache afanye maamuzi anayoyataka yeye. Bi Milka akampatia binti yake namba za simu za shangazi yake. Huyu anaitwa Nahia, ni shangazi yako, dada wa baba yako kabisa. Nilishaongea naye tangu jana kuhusu wewe. Hivyo mpigie huyu na huyu ndio atakaye kufikisha kwa baba yako mzazi. Asante sana mama. Aliongea Chloe huku akiwa na furaha sana. Akachukua ile namba na kuipiga muda huo huo. Iliita kwa muda alafu ikapokelewa. Halo? Ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Chloe akatabasamu huku akisema, "Shikamoo shangazi, nimepata namba yako kutoka kwa mama." Chloe, ni wewe? Aliongea shangazi Nahia kwa furaha sana. Ndiyo shangazi, ni mimi. Wao, binti yangu. Karibu sana kwetu. Jana mama yako alivyonipigia simu na kunipa habari zako, sikutaka kukaa nazo. Nilienda kumwambia baba yako. Baada ya kumwambia baba yako alifurahi sana, alifurahi mno na kushukuru Mungu sana kwa kukupa moyo wa upendo wa kutaka kuijua familia yako upande wa baba yako. Chloe binti yangu, abe shangazi, tunakupenda sana na tunakusubiri uweze kufika nyumbani kwetu. Nakuja shangazi, hata mimi nawapenda pia. Baada ya wiki moja. Baada ya wiki moja Chloe alikuwa akashafanya maandalizi ya kuelekea nyumbani kwao na siku iliyokuwa inafata ndio alikuwa anaenda huko. Huku nyumbani kwa mzee Arizani aliwaita wanaye wote wanne akiwepo mkewe na dada yake Nahia. Akawaambia kuhusu siku ya kesho Chloe kuja nyumbani hapo. Hivyo alitaka kama familia waandae kisherehe kidogo cha kumpokea ndugu yao. Iandaliwe sherehe kwa ajili ya kumpokea mtoto wa nje ya ndoa?
Yaani unampa uangalizi kama kitu gani? Kwa hiyo mimi na wanangu tule ugali na maharage kila siku. Alafu huyo mtoto wako aliyepatikana kwa njia ya zinaa apikiwe pilau. Alisema Bi Safia kwa hasira. Ashmari akadakia na kusema, kwanza hatutaki kumuona hapa nyumbani huyo mtoto wako. Shida yake si anataka kukujua, basi muende kukutana hata vichochoroni, mkajuane huko. Ndiyo, hatutaki kumuona hapa kwetu. Msitaki kutuvuruga hapa, aliongea Latifa. Shangazi Nahia akasema, nyie mnaongea nini? Ashiri akasema, nini usichokisikia shangazi? Mbona Ashmari na Latifa wameongea kwa sauti kabisa inayosikika? Hatutaki kumuona huyo mtoto wa nje wa mzee Arizan, aliongea Ashiri. Aisee, hii familia ina shida sana. Yaani mtu mwenye maisha yake, mtu mzima, sio mtoto mchanga useme mnakuja kumlea nyie. Ni mtu mzima, shida yake kuijua tu familia yake. Bado hamtaki aje. Tena mama na watoto wake mnashupaza shingo hizo mpaka mishipa ya shingo inawasimama, eti hamtaki Chloe aje hapa nyumbani. Sasa kwa taarifa yenu, Chloe atakuja na hakuna mtu mwenye uwezo wa kumzuia asije, aliongea shangazi kwa msisitizo. Asubuhi ya siku iliyofuata, Chloe alikuwa yupo kwenye gari yake anaelekea nyumbani kwao. Maelekezo yote alikuwa akashayapata kutoka kwa shangazi yake. Kwenye gari alikuwa anatabasamu tu muda wote. Hatimaye lile jambo ambalo alikuwa analitamani kwa muda mrefu lilikuwa linaenda kutimia. Hatimaye alikuwa anaenda kuonana na baba yake mzazi. Lakini huku upande wa nyumbani kwa mzee Arizani leo kulikuwa na patashika nguo kuchanika. Bi Safia na wanaye watatu walikuwa hawataki kusikia kuhusu ujio wa mtoto wa mzee Arizani hapo nyumbani. Jikoni waliokuwa wanapika chakula ni shangazi Nahia na Raya tu, lakini Latifa na mama yake waligoma kupika chakula kwa ajili ya mgeni. Na Bi Safia alikuwa anaongea kwa sauti kubwa kweli kweli kuwa hamtaki huyo mtoto wa nje wa mzee Arizani. Nimepata shida mimi na mume wangu kuijenga hii nyumba. Nililala njaa na watoto wangu ili mradi tu malengo yetu yatimie. Alafu leo hii kwenye kivuli ndio mtoto mwingine anajitokeza, eti mtoto wa mume wangu. Nasema hivi, mimi watoto ninaowajua ni wanne tu na mume wangu hana mtoto mwingine zaidi aliyowazaa na mimi tu. Mama we tulia. Tulia tuli, ngoja ngoja aje. Yeye shida yake sikumuona baba yake, basi tulia. Akishamuona tu baba yake anaondoka zake muda huo huo. Hakuna kulala hata siku moja, hatutaki mazoea hapa, aliongea Ashiri. Kwa visa tutakavyomfanyia hata tamani kuja hata siku moja. Kwa visa tutakavyomfanyia hata tamani kukaa hata siku moja. Ataondoka tu, aliongea Latifa. Mie ndio hata sisemi. Mie ndio hata sisemi sana, namsubiri aje kama sijamwagia maji ya moto, akajuta kutufahamu, aliongea Ashmari. Mzee Arizani alikuwa anajisikia vibaya sana kutokana na maneno ya mkewe pamoja na watoto wake. Akamuita shangazi Nahia kwa ajili ya kuzungumza naye. Vipi kaka? Aliuliza Nahia wakiwa pembeni na kaka yake. Haya maneno ya Safia na wanaye umeyasikia? Nayasikia vizuri, si wanaongea kwa sauti kubwa ili wote tuyasikie. Sasa tutampokeaje mgeni kwenye hali kama hii? Mgeni anakuja anakaribishwa na maneno kiasi hichi. Kaka Arizani, vyovyote itakavyokuwa lazima mgeni tumpokee. Yaani vyovyote vile lazima mgeni apokelewe. Chloe ana shida kuijua familia yake na wala hana shida na nyumba. Mawazo ya kimaskini ndiyo yanayowaponza mkeo na watoto wako. Ila yote kwa yote lazima mgeni apokelewe. Chloe bado alikuwa anaendesha gari kuelekea huko nyumbani kwa baba yake. Ndani ya gari alikuwa anaongea na simu na mpenzi wake ambaye alikuwa anaitwa Abel. Abel alikuwa anaishi nchini Canada. Alikuwa anafanya kazi huko. Alikuwa anamwambia mpenzi wake kuwa kachoka maisha ya kuishi peke yake, kachoka kukaa mbali naye, hivyo anahitaji kumuoa na waweze kuishi wote. Sawa Abel, mimi kwa sasa sina pingamizi na hilo jambo. Na kusikilizia wewe tu my king. Sawa mke wangu. Alafu vipi kuhusu kazini sasa? Kazini ndio kama nilivyokwambia, kwa hiyo ndio umeamua kuacha kabisa? Ndio love, nimeamua tu kuacha kwa sababu najiona sina amani kwa hichi nilichofanyiwa na baba. Sawa. Sawa mama, sio mbaya, ni vizuri kuufata moyo wako vile unavyotaka. Ndio kipenzi, sioni kama kuna haja ya kuendelea na kazi kwenye kampuni ya baba. Kwa bahati nzuri elimu ninayo na nina ujuzi wa kufanya kazi, hivyo basi naweza kupata kazi sehemu yoyote ile nikipeleka CV zangu. Sawa Chloe wangu. Alafu Aberi, unajua nipo njiani ndio naenda kwenye ile safari niliyokuambia jana usiku. Safari gani? Jana nilikwambia leo asubuhi nitaenda wapi?
Ah, ulisema utaenda nyumbani kwa baba? Ndiyo, ndio nipo njiani hapa naenda huko. Aisee, baba atafurahi sana kukuona. Hata ndugu zako pia watafurahi sana kukuona. Yaani wewe acha tu Abel, naona kama nachelewa kufika niweze kuwaona ndugu zangu na baba yangu. Hii siku ni siku ya historia kwangu, nitaiandika kwa wino wa dhahabu. Watakuwa wanakusubiri kwa hamu sana. Hata mimi nina hamu ya kuwaona. Ila umefanya jambo zuri mke wangu kutaka kuijua familia yako. Abel, hili jambo nilikuwa naliomba kwa muda mrefu sana ili liweze kutokea, na nashukuru leo linaenda kutimia. Mwenyezi Mungu akutangulie mke wangu, uweze kufika salama nyumbani kwenu na uwakute ndugu zako akiwa salama. Amina mume wangu. Geoffrey alikuwa yupo ofisini kwake, alikuwa anaongea na simu na mtu fulani hivi, akawa anamwambia yule mtu kuwa asijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Huku nyumbani kwa mzee Arzan, shangazi Nahia na Alaya walimaliza kupika chakula jikoni, wakawa wamekaa sebreni na mzee Arzan mwenyewe wakiwa wanazungumza. Mara akaja Bi Safia na kumuita Raya. Raya akainuka pale sebreni na kuelekea chumbani alipoenda mama yake. Huko akamkuta mama yake na dada yake Latifa. Hebu kaa hapo kitandani, alisema Latifa kumwambia Raya. Raya akakaa kitandani na kuwasikiliza walichomuitia. Raya, kwa nini unanifanyia hivyo? Aliuliza Bi Safia. Swali ambalo Raya kwa upande wake hakulielewa hata kidogo. Akamuuliza mama yake, unamaanisha nini kusema hivyo mama? Namaanisha kwa nini haupo upande wangu? Unafurahia ujinga aliofanya babako? Sifurahii chochote kile, ila haya mambo yameshatokea. Hatuwezi kuyazuia hata tufanyeje. Hatuwezi kuyazuia hata tufanyeje. Hata tufanyeje, hatutaweza kupingana na ukweli kuwa tuna ndugu yetu ambaye tumeshare baba. Sasa kuliko kuleta ubishi ni heri aje ili tujuane, kwa sababu ni vizuri ndugu kujuana. Hiyo ni sehemu ya.